Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiugize chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo hii nitazungumzia kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mada yangu itahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni miongoni mwa nguzo katika nguzo tano za Uislamu, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyosema katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, anasema bunya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano: shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya kwanza ni kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allahu tabaraka wa taala, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Na ya pili ni iqama salah, kusimamisha swala, wa itau zakah, na kutoa zaka. Na nguzo ya nne ambayo ndiyo maudhui yangu, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ya tano, wa hajjul baiti liman istataa, na mwenye kuhiji na kuhiji katika nyumba tukufu ya Allahu tabaraka wa taala kwa mwenye kuweza. Kwa hiyo saumu ya Ramadhani ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu, katika mpangilio wa nguzo za Uislamu, na ni nguzo ambayo imebeba vitu vingi sana, nguzo ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu Waislamu, kwa sababu ni nguzo ambayo inatujia kwa mwezi mzima mara moja tu kwa mwaka. Subhanallah. Lakini habari zake ni nzito, habari za huu mwezi ni nzito sana, ndugu zangu wa Kiislamu. Huu mwezi unamwajibikia kila Muislamu kufunga siku 30 ama siku 29. Huu mwezi unamwajibikia kila Muislamu aliyefikia baligh na Muislamu ambaye ana akili timamu na Muislamu ambaye ni mkazi wa mji na Muislamu mwenye siha, mwenye afya njema kabisa, mwenye uwezo wa kustahimili mikiki mikiki ya saumu. Basi huyu Muislamu ni lazima kwake kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima. Liqaulihi ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 183, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykum siyam, mmefaradhishiwa nyie kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo wamefaradhishiwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muweze kupata ucha Mungu. Subhanallah. Allahu tabaraka wa taala anasema tumefaradhishiwa kufunga, bimaana kufunga kwetu ni faradhi, na jambo la faradhi kwa maana halisi ni jambo la lazima, bimaana ni lazima kwa kila Muislamu kufunga ambaye amefikia baligh, ambaye Muislamu huyu ana akili timamu, ni mkazi wa mji, hana safari, hayupo safarini. Huyu Muislamu hana maradhi, yeye ni mzima, kwake yeye kuna muwajibikia kuidiriki saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndugu zangu wa Kiislamu, lakini lengo Allahu tabaraka wa taala anasema ni ili tuweze kupata uchamungu. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man sama Ramadhan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man sama Ramadhan, mwenye kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, imana wa ihtisaba, akiwa na imani na matarajio, ghufira lahu, basi atasamehewa mtu huyu ma taqaddama min dhambi, yaliyotangulia katika madhambi yake. Subhanallah. Lakini akifunga akiwa na imani na matarajio ya kupata radhi za Allahu tabaraka wa taala. Waislamu wengi tumekuwa na mtihani. Waislamu tulio wengi tunafunga kwa sababu tu watu wanafunga na sisi tuonekane tunafunga, lakini ile nia yetu imekuwa mtihani. Muislamu anatakiwa afunge akiwa anafunga kwa kuhitaji radhi za Allahu tabaraka wa taala, afunge akiwa anajua anafunga hii ni faradhi, hili jambo limefaradhishwa na Allahu tabaraka wa taala, anatuhitaji tufunge. Usifunge kwa sababu nyumbani wanafunga wote, hakuna chakula kinachopikwa, sasa nalazimika nifunge. La, usifunge hali ya kuwa kwa sababu wenzangu wanafunga, mtaa mzima unafunga, mji mzima unafunga, Waislamu wote wanafunga, nisipofunga nitaonekana ni mtu aina gani? Eti ndio ukaacha kufunga, ukafunga kwa sababu hiyo? La, utakuwa hujalifikia lengo la kufunga, utakuwa hujalifikia lengo la kufikia ucha Mungu bado, utakuwa bado wewe hautakuwa miongoni mwa ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema watasamehewa madhambi yao waliotanguliza, kwa sababu wewe hujafunga kuwa na imani na matarajio juu ya hiyo saumu yako, bali umefunga kama ilivyo ada. Ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi utafunga, basi ukafunga kwa sababu ya ada ya kufunga, lakini hujafunga bimaana kweli wahitaji radhi za Allahu tabaraka wa taala. Na hili ndio lengo la kufunga. Tulivyokuwa wadogo tulikuwa tuambiwa na wazazi kwamba ukifunga siku zote takupa zawadi, takununulia nguo za sikukuu na hali kadhalika vitu vingi. Mzazi hakuahidi kukupa motisha ya kufunga. Ilikuwa tuwafunga kwa sababu bado hatujafikia baleghe, mzazi atuzoesha ile hali tufunge, basi atuahidi vitu, sasa tuwafunga, tusipofunga tutavikosa. Sasa isifikie hatua mtu mzima umefikia baleghe ukawafunga kwa sababu kuna vitu wavitarajia. La, ili tufikie hatua ya kusamehewa madhambi, basi tufunge ilhali tuwafunga kwa sababu ya kutaka radhi za Allahu tabaraka wa taala. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao sheitani laanatullahi alayhi anafungiwa na Allah tabaraka wa taala. Allah.